Kaskazini ilirusha makombora mengi ya balestiki siku ya leo Alhamis, likiwemo kombora linalowezekana kuwa lilifeli la ballistic, yani ICBM, ambalo lilisababisha tahadhari kwa wakazi katika sehemu ya kati na kaskazini mwa Japani kutafuta makazi. Licha ya onyo la awali la serikali kwamba kombora hilo lilikuwa limeruka kwenye anga ya Japan, Tokyo baadaye ilisema hiyo haikuwa sahihi. Maafisa wa Korea Kusini na Japan walisema kuwa kombora hilo huenda lilikuwa ICBM, ambazo ni silaha za masafa marefu zaidi za Korea Kaskazini na zimeundwa kubeba kichwa cha nyuklia hadi upande mwingine wa sayari. Maafisa wa Korea Kusini wanaamini kuwa ICBM ilishindwa kuruka kwa umbali uliokusudiwa. Shirika la habari la Yonhap limeripoti bila kufafanua. Wasemaji wa wizara za ulinzi za Korea Kusini na Japan walikataa kuthibitisha madai hayo. Waziri wa ulinzi wa Japan Yasukazu Hamada alisema serikali ilipoteza mwelekeo wa kombora hilo katika bahari ya Japan na hivyo kuifanya kusahihisha tangazo lake kwamba lilikuwa limeruka kwenye anga yake. Korea Kaskazini imefeli majaribio kadhaa ya ICBM mwaka huu kulingana na maafisa wa Korea Kusini na Marekani.